Karibu kwenye sehemu ya pili ya makala Ukoloni Mamboleo. Niite Cleva Mjomba. Nasumbuliwa na mawazo mtanange. Ndani yangu kuna vita vikali kati ya imani na uhalisia. Naomba unisikilize kwa makini, maana yale ninayokwenda kusema hayana uhusiano wowote na mawazo yako wewe. Mtu mweupe aliondoka Kenya kweli? Aliacha kututawala? Kwame Nkrumah aliwahi kusema, mkoloni hakuondoka Afrika, bado anatutawala. Anabadilisha tu maski ili tusimtambue. Wamishonari walikuja wakaleta imani ya kigeni. Walihubiri kuhusu Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye wametuaminisha eti Yesu ni mzungu naye shetani ni Mwafrika. Wakakashifu imani za mababu zetu. Walilaani vikali ibada zao, wakakataa kila kitu kuhusu ibada zao. Babu zetu waliwapokea na kuikumbatia imani ya dini ya Kikristo, wakaanza kufuata taratibu zilizoletwa na mtu mweupe. Ni sawa na tunashukuru, walifanya vizuri sana, ila mie nina langu moyoni. Babu zetu walimwabudu Mungu, maana ibada ni kitu alichoweka Mungu ndani ya viumbe wake wote duniani. Mungu alikuja tu kutoa maelekezo zaidi kupitia mzungu. Mzungu akatuletea imani hiyo ya kigeni ambayo ilikuwa ni maelekezo zaidi kutoka kwa Mungu. Alileta habari njema ya Yesu Kristo, kisha ameharibu tena. Tazama vituko makanisani leo hii. Tuyaache hayo. Alituletea majina ya kizungu, akalazimisha waliobatizwa wapewe majina yao. Alilaani majina ya Kiafrika, alisema eti yana laana na mikosi. Ingia makanisani leo hii, ukitaka mwana wako abatizwe lazima awe na jina la kizungu. Huu nao ni uzembe wa kufikiria. Mbona wao hawawapi watoto wao majina yetu wa Afrika? Eti majina Omondi, Wepukhulu, Wakamau, Cheptoo, Nthiani, Mwamburi ni ya ukoo na yamebeba mikosi. Tena babu zetu walikuwa wachawi, hawakumjua Mungu eti waliabudu sanamu, eti walikuwa washamba. Je, kuna mtu mchawi duniani kuliko mtu mweupe? Tunaambiwa tukatae majina yetu ya ukoo makanisani. Tena tunayakataa vikali kwa kupanda mbegu na kuongea kwa ndimi tukipiga miguu chini. Alituaminisha eti jina McDonald, Washington, Billy na Peter ndiyo majina ya baraka. Yaani mzungu alitesa babu zetu akaua wengi. Leo hii eti anatuambia tusiwape watoto wetu majina ya babu zetu. Babu na bibi waliotuleta duniani, kutulea kwa maadili, heshima na adabu za Kiafrika, waliotufunza njia ya maisha. Leo hii tumepata elimu ya mtu mweupe, sasa eti tuwakatae babu zetu? Eti tuache mila na desturi zetu nzuri? Aidha, lazima leo hii eti Mwafrika atumie Biblia katika faida yake mwenyewe. Matapeli wanatumia Biblia makanisani leo hii kuwaibia maskini hela zao kwa jina la Yesu Kristo. Wanatumia Biblia kutekeleza uhayawani huo. Ukoloni Mamboleo. Haya ni makala ya Ukoloni Mamboleo sehemu ya pili. Usikose sehemu ya tatu. Kupata kazi zangu zote nifuate kwenye YouTube na mitandao yote ya kijamii at Cleva Mjomba. Cleva Mjomba, bakora ya jamii.